Yapo katika serikali kuu, japo pia yapo pia katika kaunti kwa kiwango kidogo tu, ila wengi wanauliza kwa nini kuna a lot of duplication of roles when it comes kwa hizi pesa. Kwa nini pasiwepo na mfumo tu mmoja? Hata kama kweli mtapata NGCDF, lakini pawe na mfumo mmoja wa kuhakikisha kwamba hizi pesa zinakuwa channeled. Manake wengine unapata kaunti mbalimbali, na nyinyi wenyewe ndio mlikuwa mnalizungumzia. Utapata kama kaunti ya Kiambu mmoja anapata 2,000, unapata kwingine wanapata 15,000, na inakuwa ni kuna a lot of discrepancies.
The challenge, Liz, ni kwamba inategemea population. For example, ukipata county kama constituency, for example kama Marakwet West na constituency ingine hapa Nairobi, unapata maybe population kwa mahali pengine ni kubwa, mahali pengine ni kidogo. So ile ambalo tungefanya ni labda tungefanya ile inaitwa equity, ya kwamba mahali population iko juu, pesa iongeze iko juu kidogo. Population iko chini, iko chini kidogo, kwa sababu hata ukiangalia projects za CDF kila wakati maybe tunatumia projects za other constituencies. For example, mimi nikiwa pale Marakwet West niko na primary schools niko na 122, secondary niko na 41, bado niko na ofisi ya chiefs 21, niko na ofisi ya assistant chiefs 58.
Yes.
I have almost 200 and maybe 40 ama 50 projects ile nafaa kufanya na CDF. Lakini unapata shule fulani kwa another constituency huko Mombasa iko na shule tatu. Yeah? And we have na tuko na equal amount ya CDF.
Anyi wote mnapewa milioni 100.
So that hata kwa masimu zetu tunaambiwa, kuna mheshimiwa amejenga ghorofa hapa, wapi yako? Ni kwa sababu wale wako na maybe shule less institutions. Kama 3 schools, 1 secondary school na 2 primary schools. Na hapa mimi niko na almost 165 ama 66 primary na secondary schools. So unapata kwamba na ile mgao ya CDF is equal. So nafikiri hapo mbele tutatoa amendment kwa ile ECDF Act. Kama Supreme Court itatuokoa.
Umelizungumzia hilo na bado ikanikumbusha ni unconstitutional, na nyinyi mnapambana pale bungeni na kitu ambacho hakipo kwenye sheria.
Yeah. No, no. Tuta hapo mbele already tumeweka tumesha lodge appeal at the Supreme Court, na tunaamini ya kwamba Supreme Court itaweza kuoverturn ile decision ya Court of Appeal.
Wengi wa Wakenya wanahisi kwamba the greatest problem yenye bunge hili la kitaifa limekosa kukua huru ni kutokana na hii NG-CDF.
Yeah.
Kwa kile wanasema mnakuja bajeti inaletwa na mambo mengine na mnashikilia executive at ransom, mnawaambia mtupe NG-CDF na nyinyi kwa upande ule mwingine.
Please.
Na ni jambo ambalo tumeona likitendeka.
Please.
Unaweza kusema uhuru wenu upo tu katika NG-CDF?
Please, nataka I think kutoka tarehe 5 mpaka tarehe 9 kama umeona kuna notice ya public participation itakuwa kwa kila county kuweza kuuliza tunafanya public participation ya kurekebisha katiba tuweke CDF kwa constitution ya Kenya. Nataka utembee kwa kila county. Nafikiri pia sijaangalia program vizuri, lakini naweza fanya kwa kila constituency ama kila county. Nataka uende pale usikie namna wananchi wa Kenya wataongea positively kuhusu mambo ya CDF.